Anaitaka Yanga Afrika, anaitaka na Simba. Simba wanamtaka Faisali, Faisali anaitaka Yanga.
Mm. Ah, nimeelewa vizuri.
Umenielewa hapo? Simba wanamtaka Faisali, Faisali anaitaka Yanga.
Ila Faisal anataka Yanga. Mm.
Lakini kashasema anacheza kokote as
Eh.
Mm.
long as watu
Kuna
Kibunda.
wameweka hela.
Mm.
njuruku tu.
Okoto.
Hapo uzuri wa Faisal bwana ni mtu ambaye yuko open.
Mm.
Huyu ni Mpemba ambaye anajua hela.
Yaani kama umeishi na hawa watu, anachokifanya Faisal haigizi.
Yeah. Mm.
Yaani huo ndio uhalisia wale watu.
Sasa
Hela.
Hawapindishi.
lakini nilichojifunza kitu kimoja, unajua licha ya Faisal kuweka hela mbele, ila Faisal ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaipenda Yanga na wameichezea Yanga kwa moyo wake wote.
Taka hela. Mm. Mm.
Ukiangalia nyakati ngumu ambazo Yanga ilipitia, Faisal ipo ndani. Nyakati ngumu, yani Faisal ukizungumzia Yanga amecheza mara nyingi zaidi, amecheza kwa wakati mkubwa ama mwingi wakati wa Yanga ile dhofle hali. Yanga ya bakuli, Mwinyi Zahera, omba omba, unga unga mwana.
Ndio.
Lakini unapozungumzia Yanga ya mafanikio ya fedha, nadhani hajaifaidi sana Yanga hii ya kifedha. Na kama atarudi, nadhani atarudi kwa dau nene sana, na sio dhambi, kwa sababu ukiangalia visa vya wachezaji ambao walitoka Yanga wakaenda Simba, ama walitoka Yanga wakaenda sehemu yoyote kwa masimango ama kwa mvutano ni wengi na wakaendelea kurudi.
Mm.
Tangu enzi hizo kina Juma Kaseja walifanya hivyo, kunakuja kina Haruna Niyonzima anatoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa mitikisiko kama hii anaenda Simba anarudi tena Yanga.
Enda Simba.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo miaka hivi karibuni kina Bernard Morrison alifanya hivyo, Emmanuel Okwi alifanya hivyo. Kwa hiyo kwa wachezaji mpira ni maisha yao. Yaani sasa hivi Faisal kipindi ambacho anatamani kupata pesa, mpeni pesa kwa sababu maisha ya mpira ni mafupi sana. Kipindi hiki ni kipindi cha kuchuma na yes, na ukiangalia umri wa Faisal sasa miaka 26 nadhani inaendea 27. Anaenda kukatika tena, yani kwenye mpira tayari kama machwadi enough. Sasa anaanza kupanda katika zile eji za kuwa mchezaji ambaye tayari ashaanza kuwa mtu mzima. Kwenye football mchezaji anahesabiwa kuwa mtu mzima kuanzia miaka 26. Yaani ukishafika miaka 26 watu wanakuterms kama wewe tayari ushatoka kwenye ukinda na ushaanza kuwa mtu mzima. Kwa Faisal sasa hivi anajua kwamba yes, mpira upo, fedha zipo, lakini pia anahitaji pia makombe. Yaani huwezi kutenganisha mchezaji mkubwa na makombe, mataji. Si hata siku moja, asikudanganye mtu.
Mm.
Yaani hivi vitu haviwezi kutengana. Yaani ili mradi uhesabike kwa wewe ni mchezaji mkubwa, pia makombe lazima yawe kibindoni mwako. Leo hii tunazungumza ma legend yao wote katika football, lakini huwezi kuwatenga na makombe. Kwa hiyo mwisho wa siku Faisal lazima acheze timu ambayo yenye makombe, lakini kwenye uhalisia ukiangalia Azam namna ambavyo inacheza haikupi garantia wewe kucheza hata misimu mitatu minne kupata ubingwa wa design yote, zaidi labda Mapinduzi na labda Mapinduzi kidogo, ambapo ndio kombe ambalo wamekuwa wakilitolea macho zaidi, lakini kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na FA yetu imekuwa ni ngumu sana kwa namna ambavyo Azam inacheza. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna dhambi yoyote Faisal akiamua kurudi ndani ya Dar es Salaam Young Africans, sioni dhambi yoyote kama Faisal ataamua kwenda ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu mwisho wa siku licha ya mapenzi ambayo uko nayo, yani mapenzi yako na taasisi yani yasikuaffect wewe kuto kufanya kazi kwenye taasisi nyingine. Yani mimi siamini hivyo, kwa sababu naamini kwamba ukiishiwa hiyo taasisi ambayo unaipenda huenda isikujali ikusamii kwa chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninachokuzungumza, Faisal kama anasikia popote pale alipo, watu ambao wataweka mpunga mzito wahudumie. Usijali kwamba wewe unapenda nini, unapenda nini. Mwisho wa siku maisha ni mpira, ni maisha yako. Yani huwezi kutenganisha maisha yako na mpira. Yani huwezi kutenganisha. Kwa hiyo kama ataamua, kwa sababu kuna baadhi pia naendelea kufuatilia, kwa sababu mimi na machimbo yangu naendelea kufuatilia. Nadhani nasikia Azam pia wameweka ofa kubwa sana kwa Faisal Salum.
Eh.
Ofa ambayo umeweka inasemekana ame reject.
Yes, yani wameweka kama mara tatu
Mm.
Ameikataa.
hivi.
Ofa ya kwanza aliweka akaikataa, na
Mm.
Ya pili wakaweka
wakala wake ya pili akaweka akaikataa, ya tatu ameweka pia bado ndio iko kwenye majadiliano.
inadiskasiwa. Yes, kwa hiyo unaona namna gani pia hata Azam mwenyewe pia wamejipanga. Yaani tusizungumze Simba na Yanga, hata Azam mwenyewe pia wanatamani kuendelea kubakia nayo, kwa sababu Azam pia wana project yao ambayo kimsingi inaonekana kufeli, lakini bado wanaendelea kukomaa nayo, kwa sababu ukiangalia investment ambayo wameifanya na mafanikio ambayo wameyapata ni vitu viwili tofauti.
Bwana.
Nadhani kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi Azam labda kinaweza kikawatia shaka zaidi ni wao kutoka katika hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu moja ya ndoto ya wachezaji wengi ni kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa uwanda mpana zaidi kuliko hiki ambacho wamekifanya Azam FC. Huenda ikawa sababu.
Bwana. Bwana, sawa sawa. Anasema Dogo Suma anasema hayo ya Mpanzu ya kweli au bwana, sisi tunakupa kitu ambacho kina uwezekano mkubwa zaidi. Kama ni asilimia basi tunakupa 90.
Sisi na uzuri sisi Cross Dongo hatunaga mbambamba.
Yeah.
Habari kama bado haijafikia 90% hatuitoi.
Hatuitoi.
Haiji hapa.
Tukikuletea hapa ina 90% ya kuendelea.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo sisi tuko makini bana wewe. Totola Masai anasema ukweli ni Simba yangu Mwarabu atoki. Omar Nusura anasema kaka, habari zenu, hayo ya Mpanzu ni ya kweli. Lakini Nasa Al-Jahiri anasema Boldensa, hii story ya James Sheka kuhusu Dr. JJ Mwaka na wasiwasi sana, katupia pini na yeye katupia pini ni yeye, kahamisha magoli kwingine. Yani mchezo wa ramani ilikuwa yani Nasa ni kama vile yani alikuwa anajua. Nasa ni kama vile alikuwa anajua. Kayafanya Sheka ananirushia mimi Boldensa. Ubaya bwela. Uzuri hao wameshaona wenyewe. Nasa kashagundua huo uhaini. Kashtuka huo mchezo.
Sema Nasa na nongwa sana.
Huyo mtaalamu Kedi Moni Madeha anasema Faisali lazima dirisha dogo anatua Msimbazi. Mvua au jua Msimbazi lazima atue tu. Lakini Marembo Deus anasema how, anacheka alafu anasema how, hasijua how kwenye nini. Haya, hajatueleza vizuri. Kevo Master anasema Faisal aje pale Simba Sports Club tukabebe ndoo ya shirikisho. Eric Mutalemwa, bwana Eric leo amechelewa sana kutuma ujumbe. Nimemwona bwana Eric Mutalemwa anasema ndugu zangu tuache siasa leo. Zaka kaongea, Faisal bado ana mkataba wa miaka 2 mpaka hapo mnapoongea ndio kwanza anatumikia, hata mwaka hajamaliza. Watu wananunua mkataba.
Sasa watu muona kwa mfano Chelsea, wachezaji wao wengi sasa hivi wako kwenye project ambao wanaitengeneza.
Ndio.
Wachezaji wengi, yani mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka michache, miaka 5.
Miaka 5, yes.
Yes.
Sawa. Lakini bado kuna timu ambazo zinaweka pesa kwa ajili ya kuwataka wachezaji. Kwa hiyo wewe hata kama una mkataba, kwani hairuhusiwi kununuliwa?
Inaruhusiwa.
Unanunuliwa tu.
Ananunuliwa tu.
So as long as timu ime bid offer on the table, watu wanazungumza, wakiona pengine timu inayokumiliki ile pesa iliyowekwa kwao ina maslahi, lakini pia wewe mchezaji utakuwa na maslahi, basi unaondoka. Yaani wewe kuwa na kigezo cha mkataba sio tatizo. Hakuna mchezaji ambaye hana mkataba.
Bwana Samushi naye pia tumeungana naye. Bwana Mushi vipi?
Poa kabisa.
Burudani.
Niko vizuri.
Uko vyede?
Niko poa kabisa.
Bwana kuna mengi tumeyazungumza kweli kweli. Tuko kwenye issue ya Faisal hapa.
Yeah, of course.
Wewe ukiambiwa mshauri Faisal hapa, nikupe wewe ndo mshauri wa Faisal ndani ya muda mchache huu.
Ndio.
Una ofa ya Simba, ana ofa ya Yanga. Mshauri Faisal sehemu nzuri ya kwenda.
Nikifuatilia Faisal interview zake ambazo anazifanya, lakini pia kipi anachokiongea kuhusiana na yeye. Kwanza Faisal sasa hivi ni mchezaji ambaye yupo katika kiwango bora. Na isitoshe sisi katika soko la mpira, mchezaji ukiwa na kiwango bora, hakuna timu ambayo haitakutaka.
Ndio. Utatakiwa.
Timu zote lazima zitakutaka. Na isitoshe sio kiwango bora tu katika klabu anayochezea, lakini pia katika timu ya taifa bado anafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo kwa Faisal jinsi ninavyomwangalia na yeye jinsi alivyo, Faisal kwanza ni mtu ambaye hajifichi. Kama alivyosema Sheka hapa.
Ndio.
Ni mtu ambaye hajifichi na yuko bayana. Faisal ambacho nakiona kwake yeye, anaipenda sana Young Africans. Ni klabu ambayo anaipenda na ndio maana anakuambia kwamba yeye yuko tayari kufanyaje? Hata kurudi. Kikubwa mpunga
Wekwe.
Wekeni pesa tu.
weko mezani. Umeona? Kwa hivyo sasa nachokiona hapa, ofa mbili tayari Azam zimeshakataliwa. Tayari utakuwa unafikiria ni nini ambacho yeye Faisal anakiangalia. Hapo hapo mnyama naye ameingia kwenye dili.
Anataka na yeye.
Anataka na yeye. Umeona? Sasa mimi ninachokiona ni kwamba Faisal ni favorite sana kwa timu ya Yanga na anaipenda sana Yanga. Kwa hivyo kwa mimi kama mimi ningekuwa namshauri, sio mbaya akirudi alikotoka.
Sio mbaya akirudi alikotoka.
Sio mbaya akirudi alipotoka, kwa sababu kuna faida mojawapo ya mchezaji kuchezea timu ambayo anaipenda kwenye maisha yake. Hata kama atakuwa analipwa mshahara mdogo au hata kama kutakuwa kuna changamoto gani, yeye atajitoa kufa na kupona kuipigania ile timu.
Kwa sababu anaipenda.
Yes, nikitolea mfano kwenye timu za Uingereza, pale Liverpool kuna mchezaji alikuwa anaitwa Steven Gerrard.
Mimi no.
Steve G.
Yes.
Sasa Steven Gerrard ukimwangalia namna anavyoipambania Liverpool na mshahara anaolipwa ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Yaani namna anavyoipambania Liverpool Steven Gerrard na mshahara anaolipwa ni vitu viwili tofauti. Steven Gerrard amewahi kukataa ofa kadhaa ambazo zilikuwa zina double mshahara anaolipwa Liverpool, lakini hakutaka kuondoka.
Anachokipata.
Steven Gerrard aliingia mkataba na Liverpool akasema, sitaenda timu ambayo itacheza against Liverpool kwenye maisha yangu ya soka.
Maliza.
Watu na mapenzi yao.
Umeona? Kwa hivyo sasa ili ninalichukulia sasa kama kwa Faisal. Faisal japo na taarifa zote tulizosikia kipindi sakata lake limetokea, mara hivi, mara na engineer na nini, mara timu hivi,
Mara ugali sukari.
Ugali sukari.
mara ugali na sukari, mara mikataba haieleweki, nilishindwa sijui kuisoma na kufanyaje.
Ila sema Yanga wana hela.
Lakini Faisal yule yule bado anakuambia mimi hata Yanga wakinihitaji sitakataa, cha msingi.
Pesa njuruku tu.
Kwa hivyo mimi kwa kujibu swali lako, mimi ningemshauri kwamba naishauri pia na Yanga, mpunga wanao waweke mpunga, wamrudishe kijana, mipango iendelee, waendelee kupambana.
Na kwenye hiyo mushi hapo swala la Faisali kula ugali na sukari ni miongoni mwa high level of life hiyo.
Naam.
Kwa sababu
Mimi nakumbuka
kula ugali na sukari?
kule
Ngoja tu akili ya kawaida.
mimi
Yaani ugali na sukari.
Boldensa, ngoja nikwambie, Boldensa.
High level of life. Wanakula tu matajiri. Wanakula matajiri ugali na sukari kwa sababu moja, sukari robo. Robo inauza si 1000, mimi hata sijui. Lakini kama 1000 sukari.
1000 kama 200 hivi.
Lakini fungu la nyanya, fungu la Chinese mpaka 300 200 hapo pale Manzese.
Safi kabisa.
Safi unakula.
Boldensa mimi wakati nipo Singida,
Kwa anayekula sukari ni yuko juu zaidi. Sukari ina bei zaidi kuliko nani?
Boldensa mimi wakati nipo Singida, mimi nilikuwa nakaa mjini kidogo pale stendi pale
Chinese. Naam kaka.
Anapajua huko ni kwao.
soko kubwa. Ni nyumbani, najua unapafahamu.
Ni kwao.
Soko la vitunguu pale au wapi?
Achana na soko la vitunguu, soko kubwa pale, soko la mchele.
Soko kubwa pale.
Ukiwa unaingia soko la mchele hivi.
Ewa, ndio.
Yes. Sasa kipindi hicho sisi tunakaa pale tuko wadogo. Nilikuwa nasoma shule moja inaitwa shule ya msingi Ipembe.
Ndio. Ipembe.
Nadhani unaifahamu vizuri.
Ndio bwana. Kumbe mtoto huyu
Sasa sisi pale unajua ile shule sisi ndio tulikuwa kama watoto wa chini ya $1.
Ndio.
Sasa sisi tulikuwa tukitoka saa 7 darasani tunaenda tunanunua ugali wa 500. Kulikuwa kuna mama ntilie pale pembeni wanapika.
Ndio.
Ugali wa shingapi?
Wa 500
Ugali wa 500. Hapo una ratiba kwenda nyumbani maana una tusheni jioni.
jioni.
Umeona? Sasa unanunua ugali wa 500 alafu unaenda kununua chumvi kijiko kimoja walikuwa wanauza 50.
Bwana.
Umeshaelewa?
550
550 unaitumia, unakula ugali pamoja na nini?
na chumvi.
Na chumvi, unarudi darasani alafu unasubiri tusheni ya saa 10.
Maana una
Unasoma ndo unarudi nyumbani. Sasa Jumatatu kama umekula ugali na chumvi, Jumanne unabadilisha mboga. Unanunua ugali wa 500 na nyanya ya shilingi 100. Unaikatakata pale pembeni, unamuomba jirani yako chumvi ambaye yeye ana ratiba yake ya kula ugali na nini?
Na chumvi.
Na chumvi. Unanyuzia kidogo pale, unakula ugali, unasubiri tusheni ya nini? Na ndio maana namuelewa sana Boldensa akisema kwamba ugali na sukari ni high classic level.
Super. Yaani umevuka kwenye chumvi mpaka kwenye sukari.
Sukari.
Lakini kuna kipindi kingine unakuta Jumatano umeenda huna hata 100. Unagongea ugali kwa rafiki yako, alafu anakuambia hivi, bana, mimi nina picha ya samaki hii. Wewe kata tonge hapa, angalia picha ya samaki, ashumu, imeisha.
Una zoom.
Upareni hizo.
Alafu nyinyi hamjajuaga kitu kimoja. Ngoja nikufundishe kitu. Ukiuangalia ubwabwa kwenye picha, kwenye sahani, ukiuangalia sana unaanza kunusa na harufu yake.
Unasikia harufu kwa mbali.
Automatic harufu unaona, hey, Mungu ana maajabu.
Ya maisha ya shule bwana. Ile
Unaona kabisa, mbona wali unanukia? Kumbe ni picha hiyo, imagination unajitengenezea.
Na kuna wali mwingine unaweza ukawa unanukia ule wa msituni, upo msituni unanukia wali. Sijui ule unashiba.
Ile ni nyoka ile.
Yule chati mzee.
Ile chatu jichanganye.
Ila mimi bwana Faisal mimi nisingemshauri aende Simba au Yanga.
Naam. Ndio.
Yeah, nafikiri yupo kwenye umri ambao ni sahihi kabisa kwa ajili ya kuenda kuangalia fursa kwenye mataifa mengine na sio Tanzania. Ladha ya soka la Tanzania anaijua, lakini pia ladha ya namna ambavyo amecheza Young Africans anajua vizuri sana. Na bahati mbaya kwa Faisal, tangu aanze kucheza Yanga hakuweza kuchukua ubingwa. Sijui kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kama mtaweza kunisahihisha.
Yaani amecheza miaka minne, miaka minne ile bahati mbaya miaka yote minne ile Yanga hakuchukua ubingwa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Feisal, mimi natamani aende nje zaidi na sio Tanzania. Kwanza atapata pesa nyingi kuliko ambayo ataenda kupata Simba na Yanga. Cha pili, ataenda kugrow zaidi talent yake kuliko ya sasa hivi, kwa sababu ataenda kujichanganya na wachezaji ambao wana ubunifu mkubwa na kiwango kikubwa kuliko wachezaji ambao wanacheza Tanzania. Cha tatu, atanufaisha taifa. Experience and exposure ambayo ataenda kuipata kwenye mataifa ya huko, kwa mfano labda Uarabuni au Afrika Kusini, when it comes kwenye national duties atakuja ku bring experience na performance nzuri kuliko ambayo alikuwa nayo awali. Kwa nafikiri mimi nina mtazamo tofauti, yaani sitaki aende Simba, sitaki aende Yanga.
Aende nje zaidi.
Kama ni maslahi atapata maslahi makubwa zaidi kuliko ambayo ataenda Simba na Yanga, na badala yake mpira wetu ni siasa nyingi. Yaani huo ndio ukweli, na bahati mbaya sio Tanzania, ukizungumza ukweli unageuka kuwa adui. Simba na Yanga obvious mara nyingi zina siasa ndani yake. Wanaweza kukuahidi promise nzuri sana, bwana, hii utakuja utakupa milioni 20 kwa mwezi, lakini hiyo milioni 20 utapewa by installment mpaka utachoka. Vipengele ni kibao, utapewa milioni 5, milioni.